Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
O Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
O Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele.
Pokea! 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 Pokea!
Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu
Tusome maandiko kidogo. Uniazime muda wako mfupi, alafu tutamshukuru Bwana kisha tutaenda kupumzika. Amen. Yohana wa kwanza, waraka Yohana wa kwanza alafu sura ya pili mstari wake ni ule wa 27. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 27. Neno la Mungu linasema namna hii: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote. Naomba useme mambo yote. Mwambie jirani yako, naongea na wewe. Sema mambo yote. Tena ni kweli wala si uongo. Na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Una uwezo wa kusema amina hapo? Una uwezo wa kusema amina iliyoshiba? Hebu nisikie amina iliyojaa ya vijana walio hai. Niazime dakika chache niongee kwa habari ya mafuta ndani yako na mafuta juu yako. Hebu sema mafuta ndani yangu. Sema mafuta juu yangu. Weka mkono kifuani, sema mafuta ndani yangu. Alafu sema mafuta juu yangu. Wangapi wanayapenda mafuta ya Roho Mtakatifu? Wala sijasikia amina iliyoshiba toka kwa vijana mahali hapa. Mwambie jirani yako, usiposema amina unaharibikia. Kelele kwa Bwana Yesu aliye hai. Mafuta ndani yako yanakupa macho ya ndani. Mafuta ndani yako yanakupa masikio ya ndani. Mafuta ndani yako yanakupa ufahamu wa ndani. Ukiangalia katika kitabu cha Yohana pale mwishoni, Yesu alipofufuka, alipowatokea wanafunzi wake, kaongea nao mambo machache, alafu kisha akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Hawakunena kwa lugha, ila walivuviwa. Na ukisoma hayo hayo maagano kwenye kitabu cha Luka inasema hivi: baada ya uvuvio huo ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Mafuta yaliyo ndani yako yanakupa kuelewa maandiko. Haijalishi ni darasa la 7, darasa la 3 au umejifunzia kusoma Biblia, lakini yanakupa ufahamu wa kuelewa maandiko. Wapi amina ya Bwana Yesu mahali hapa? Haleluya! Mafuta ndani yako ni kwa ajili yako, maisha yako, maendeleo yako ya kiroho, kupevuka. Maana Yohana anasema yanafundisha. Hebu sema yanafundisha. Kwa hiyo afya yako ya kiroho inategemea una apply kiasi gani mafuta yaliyomo ndani yako. Wale tu walio na mafuta ndani yao waseme amina yenye afya. Mgeukie jirani yako mwambie sura yako hainionyeshi kama kuna mafuta humo ndani. Hebu nisikie amina iliyojaa. Ulipookoka Mungu akaweka roho wake ndani yako. Hauhitaji tunasaidiana na wengine, lakini Mungu anategemea sana kukuona namna gani unajishughulisha, kujilisha, kuomba, kujisomea, kujitanua, na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe kukusaidia. Mshirika mmoja mpya kabisa pale kanisani kwangu ameokoka hata hana hata wiki ngapi. Akaja nabii mmoja akafundisha, tena alifundisha fundisho moja la ajabu kweli, faida za nguo ya ndani.
Alafu sasa akatoa na CD na akaandika faida. Mimi nimesema nguo ya ndani kwa sababu hapa tumeokoka. Yeye aliandika sasa lile jina lenyewe, faida za hiyo. Mshiriki, watu wamemiminika kwenye mkutano, watu wanasema amina za kutosha kusikia faida za nguo ya ndani. Yule mshirika mchanga ambaye ameokoka wiki chache tu kanisani akampigia simu, maana ile CD na namba yake ya simu. Akamwambia, mtumishi wa Mungu, hapa unaongea na mtumishi wa Bwana kutoka kanisa la FPCT, jina langu ni fulani, ni una cheo gani? Mshirika. Mwambie jirani yako, cheo changu ni mshirika na kiheshimiwe na watu wote. Maana hata Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Aya. Wapi amina ya Bwana Yesu mahali hapa? Mwambie jirani yako usinichezee. Umekaa na mtu muhimu sana mahali hapa jioni ya leo. Kama wewe ni mtu muhimu, sema amina iliyoshiba. Akamwambia mtumishi wa Mungu, au sijui ni mtumishi wa nani, umekosea njia. Fundisho ambalo umelifundisha sio sahihi. Alafu akampa mistari kadhaa. Nabii akamwambia, ninakupa masaa 6 utubu, la sivyo utaweuka wewe na familia yako. Kakamwambia, hapa haweuki mtu, labda uweuke wewe na familia yako. Nina Yesu ndani yangu. Sema amina iliyojaa. Mafuta yaliyomo ndani yako. Hebu sema, ndani yangu nina mafuta. Mwambie jirani yako, uyasikii mafuta hapa jirani yangu. Wapi amina ya Bwana Yesu jioni ya leo? Mimi sijaelewa, bado una ratiba ya kunisikiliza? Nimesema bado una ratiba ya kunisikiliza? Tumekuwa na kizazi ambacho hakitaki kuomba. Tumekuwa na kizazi ambacho hakitaki kusoma neno na kujilisha. Tumekuwa na kizazi ambacho kiko tayari kulipia kila kitu, kulipia kusomewa neno, kulipiwa maombi, kulipiwa kila kitu. Mimi nasema hapana. Kama vijana wa FPCT, hiyo tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Nasema haleluya! Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Una uwezo wa kusoma neno la Bwana na ukatabiria maisha yako. Maana Bwana anasema na wewe moja kwa moja. Hahitaji kupitia mtu mwingine kusema na maisha yako. Wewe mwenyewe soma neno, anza kujitabiria mwenyewe. Wapi amina ya Bwana Yesu jioni ya leo? Fundi mitambo, ukinipendelea ka sauti kidogo nitafurahi kweli yani. Kama haitakukwaza lakini angalau kwa usiku wa leo. Au vijana mnasemaje? Au vijana mnasemaje? Mafuta ndani yako ni kwa ajili ya afya yako ya kiroho, kwa ajili ya kukua kwako kiroho. Mafuta juu yako kwa ajili ya kuhudumia wengine. Ninaongea na watu mahali hapa. Na ndio maana unaweza ukawa na mafuta juu yako lakini ukawa bado mchanga kiroho, kwa sababu mafuta juu yako hayaamui ukuaji wako wa kiroho. Na ndio maana kanisa la Korinto, Paulo anasema wana karama za kila namna, lakini ndani yake pamejaa zinaa, ndani yake pamejaa uchafu, ndani yake pamejaa mafarakano, ndani yake pamejaa matabaka, hawana heshima kwa meza ya Bwana, hawajui matunzo ya watumishi, kila kitu kimekaa hovyo, lakini karama zimejaa. Unakutana na nabii, karama kibao, lakini guest ameacha mwanamke. Ana mafuta juu yake, hana mafuta ndani yake. Na ndio maana ni mhubiri lakini hakuna character. Na wengine wengi wala sio manabii, ni wainjilisti waliokosa malezi, ambao hawajanuna waseme amina iliyoshiba. Mgeukie jirani yako mwambie, mbona umeshtuka, inakuhusu nini? Wapi kelele za Bwana Yesu usiku wa leo? Nasema wapi kelele za Bwana Yesu usiku wa leo? Tumechoshwa na kanisa ambalo halina mbele wala nyuma na manabii feki. Wakati umefika, wanaenda kuinuka manabii wanaomjua Bwana wetu Yesu Kristo, wenye mafuta ndani, wenye mafuta juu yao. Kama ni wewe nisikie amina moja iliyojaa. Oh, nasema kama ni wewe nisikie amina moja iliyojaa. Wapi kelele kwa Bwana Yesu Masia? Arabayanda rabosaka. Oh yes. Mgeukie jirani yako mwambie nasikia hasira jioni ya leo. Mwambie nasikia hasira jioni ya leo. Mimi nakwambia kambi hii baada ya kutoka hapa, kule kwenye miji tunayotoka moto unaenda kuwaka. Kwenye makanisa tuliyotoka fire inaenda kuwaka. Oh, haleluya. Hebu sema fire. Sasa wengine wanasema fire hivyo hivyo. Hebu sema fire. Hebu sema fire ya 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 ya.
Wapi kelele kwa Bwana Yesu jioni ya leo? Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Nimesema ninaongea na watu mahali hapa. Nimesema ninaongea na watu mahali hapa. Wangapi mko tayari jioni ya leo Bwana aachilie mafuta yake juu yetu? Bwana aachilie mafuta yake ndani yetu. Kama ni wewe sema amina iliyoshiba. Huwa namwangalia nabii Yona. Kweli alikuwa ni nabii na anatabiri, lakini alikuwa hana karakta ndani yake. Tabia ilikuwa imepungua, alikuwa na mafuta juu yake, lakini tabia imepungua ndani yake. Mungu anamwambia nenda Ninawi, ule mji mkubwa, akamwambia wamenitibua na ninaenda kuwaangamiza. Yona akamwambia Mungu, unajua kuna watu wana ujasiri mpaka wakubishana na Mungu. Anamwambia Mungu, nakujua wewe tabia yako, nitaenda kuwahubiria wale jamaa alafu wewe utawasamehe, na mimi nataka uwapige fire. Mungu akasema sasa ni hivi, nenda. Swala la kusamehe au kutokusamehe, hicho kikao wewe hakikuhusu. Mimi nimekutuma, nenda kawaambie watubu. Yona akasema dawa yako ni moja, nakimbilia Tarshishi. Mungu akasema na mimi nimekuandalia usafiri mwingine wa kukurudisha Ninawi. Kuna watu wengine huko hapa kwenye kambi ni Mungu amekuleta aje akuchonge akurudishe kwenye mstari. Hivi ninaongea na watu mahali hapa jioni ya leo. Wapi amina ya Bwana Yesu aliye hai? Yona anapanda meli kwenda Tarshishi. Katikati dhoruba na misukosuko, watu wakaanza kurusha shehena zao. Unajua kuna mpendwa mmoja ambaye amepinda, anasababisha mpaka na wengine wanapata hasara kwa sababu ya shida yake yeye. Unabari ukisimama sawa sawa, kuna watu nyuma wananufaika. Ukisimama hovyo, kuna watu nyuma wanapata majanga na hasara. Watu wanarusha shehena zao, wamekata mitaji kwa sababu ya nabii mmoja asiyekuwa mtiifu, hana karakta ndani yake. Baadaye wakakaa wakasema, jamani, tumetumia akili za kibinadamu, dhoruba bado ipo, kila mmoja aombe kwa Mungu wake. Mwingine akasema asalamu alaykum, asalamu alaykum. Mwingine akasema alichokisema. Baadaye wakasema lakini mbona kila mmoja hapo Mungu wetu anatuambia tuko sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiambia niko vizuri. Lakini kuna huyu jamaa amelala. Huyu ni nani? Wakamwambia, oya, we, hey. Oya mshikaji, vipi wewe? Mbona umelala wewe? Yaani si hapa tunaomba, mwingine hapa amechoma ubani, mwingine hapa amekata kuku, mwingine hapa amepiga dua, alafu wewe umelala. Wewe nani? Yona akamwambia nilikuwa nawaangalia tu muda mrefu, mimi ndo nimeyakorofisha. Wakamwambia sasa chagua hukumu mwenyewe blaza. Maana tukichagulia sisi tutakung'oa kucha moja moja. Yona akasema dawa ya dhoruba ili itulie, mnitupe ndani ya bahari. Bado jamaa hataki kuhubiri Ninawi, yuko tayari atupwe baharini. Wakasema hivyo tu, hey, wanaume, hey, wanaume, hey, beba. Moja, mbili, vu. Anaenda kutua ndani ya maji, anakutana na usafiri special Mwenyezi Mungu amemwandalia. Moja kwa moja kwenye tumbo la samaki, siku tatu. Nyongo inamwagwa ili yawe digested, hakuna haungui. Yaani inampika lakini haivi. Alafu jamaa alivyo mgumu. Unajua kama mimi ningetumbukia kwenye tumbo la samaki ni hapo hapo, Mungu nimetubu, Yona mpaka siku tatu. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, ndo akasema, aisee we kidume, nimenyoosha maelezo mzee. Sasa nipeleke Ninawi. Gospel ambayo nitaipiga huko, injili kamili ya Kristo. Hebu sema wapi vijana wa FPCT mahali hapa? Nisikie amina moja iliyo. Ayayayayaya. Unajua nini? Niseme nisiseme? Watu wa Ninawi wako beach. Beach party imekubali. Watu disco wanajirusha, wenye kufanya kile, wenye kufanya hicho. Ghafla wanashangaa maili kadhaa kuna kama wimbi linakuja, wimbi sio wimbi. Ni kama nyambizi sio nyambizi. Ni kama meli sio meli. Watu waliposhindwa kupata majibu, ikabidi waripoti kwenye vyombo vya sheria. Mwingine anasema imeandikwa wapi? Haimo, nakupa kwa matumizi ya ofisi yako. Hivi naongea na watu mahali hapa? Nimesema naongea na vijana mahali hapa. Waandishi wa habari wakajana kamera zao pwani. Wasema Wananchi, kama mnavyoona, wataalamu wetu wanatuambia kwamba inawezekana ni meli ya kivita, inawezekana ni submarini, lakini hawajapata uhakika na wametuhakikishia kwamba bado wanafanyia kazi na tutaendelea kuwajuza kinachoendelea. Mimi ni George Marato, ITV. Ay, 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 ay. Piga kelele kwa huyu Yesu mfalme wa amani. Hivi ninaongea na vijana mahali hapa. Nimesema naongea na vijana. Haleluya. Ghafla wanashangaa kukaribia pale pwani, bonge la samaki limetokeza likatanua mdomo. Ghafla linafyatuka mtu humo ndani, pasta, nakwambia koti, tai na Biblia amening'inia juu kutoka kwenye tumbo la samaki, aligoma kupiga injili kamili ya Kristo Yesu. Wakati wanashangaa, pasta kati ki tubuni. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Hivi ninaongea na vijana mahali hapa. Nasema naongea na vijana mahali hapa. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Watu wa usalama hapo hapo, simu Ikulu. Mheshimiwa Rais, tumepata mtu mmoja, mtumishi wa Mungu ameingia bila passport wala visa na amekuja kwa usafiri ambaye kwa kweli hatujawahi kuona ukitumika duniani, na alipotua amesema tubuni. Amesemaje? Tubuni. Vyombo vya habari vikajaa Ikulu. Ndugu wananchi, hali ya tahadhari. Tumepokea mgeni ambaye hana visa, hana passport na uhamiaji hawana mamlaka ya kumkamata. Hivi naongea na watu mahali hapa. Na ameagiza toba, vinginevyo tunapigwa fire. Mimi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Ninawi ninasema ya kwamba kuanzia leo mimi ni wa kwanza na mawaziri wangu na wakuu wa mikoa na wabunge, asiyefunga siku tatu natumbua. Wamama wajawazito wote kufunga. Umezaa mtoto leo unakafyatua kanaingia kwenye mfungo wa siku tatu, maana nabii ameingia kwa usafiri wa samaki. Hivi ninaongea na watu mahali hapa jioni ya leo. Ay, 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 ay. Wapi vijana wa Bwana Yesu usiku wa leo mahali hapa? Wapi vijana wa Bwana Yesu usiku wa leo mahali hapa? Nisikie kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Sasa mimi nasema namna hii, vijana wa FPCT tumelelewa. Hatuhitaji adhabu ya Mungu ndipo tuhubiri Injili. Tunahitaji makongamano kama haya ili mafuta yaachiliwe ndani yetu. Halafu tunavamia mitaa kwa Injili kamili ya Kristo. Wapi kelele kwa Bwana Yesu aliye hai? Hebu nisikie amina iliyojaa. Kama unanielewa nisikie amina iliyojaa. Nimalizie kwa kusema namna hii. Wangapi wanasema bado? Wangapi wanasema bado? Wangapi wanasema mpaka kieleweke? Una uhakika? Lakini kama una uhakika piga kelele. Yesu wa msalaba. Ninampenda mtu mmoja anaitwa Daudi. Hebu sema Daudi. Hebu sema Daudi. Kijana anayejitambua. Sema kijana anayejitambua. Mgeukie mwenzako jirani yako, mwangalie kwa herufi kubwa usoni, mwambie unajitambua wewe. Mguse begani, mwambie niko serious, unajitambua wewe. Hii ni sura ya kujitambua hii. Hebu wale wanaojitambua waseme amina. Dogo anajitambua. Unajua alipakwa mafuta mara tatu kwa sababu anajitambua. Na mimi nasema namna hii, mmetoka na mafuta kule matawini na Mungu anaenda kuwapaka mengine pia hapa. Wala sio mafuta ya mzeituni, wala sio mafuta ya nazi, mafuta ya Roho Mtakatifu. Wapi kelele kwa Bwana Yesu aliye hai? Wakasikia ujio wa askofu mkuu nyumbani kwa mzee Yese. Maana Mungu ameshasema rais aliyeko madarakani amenikorofisha, nimeondoa roho wangu juu yake. Anamwambia Samueli, nenda Bethlehem, nimejipatia rais kule. Unajua hapa nimesimama namna hii nikiwaangalia, ninaona kuna wabunge Mungu amejipatia mahali hapa. Unajua kuna wakuu wa mikoa wako mahali hapa. Hebu mwambie jirani yako, hujui umekaa na nani mahali hapa.
Ungekuwa unajua ungeupiga saluti mara moja. Kama na wewe ni mtu wa ajabu kesho, hebu sema amina iliyoshiba. Nimejipatia mfalme. Ikulu inakaliwa na rais aliyekataliwa. Bethlehem kuna rais asiyejulikana. Na Mungu anamwambia Samueli, nenda kanipakie mafuta mfalme. Mandarabo shakarababa. Samueli anaingia pale, ugeni wa askofu mkuu. Familia nzima amepigwa suti mpya. Unajua anapokuja askofu mkuu nyumbani lazima mjipange. Tuseme ukweli, lazima mjipange kabisa. Sasa wamepangwa wote suti kali, meza imeandaliwa, buffet ya nguvu hapo mezani, lakini mtu mmoja anaambiwa kachunge kondoo. Baba, yani mimi ndo nisema we kachunge kondoo. Hamna noma. Wow. Wakaanza kuja mmoja mmoja, mabouncer walioingia jimu, wamepanda, wengine weusi kuliko mimi. Kwanza weusi oye. Hii ni rangi ya wachache, maana wote wanahamia kwa weupe. Weusi ni viumbe ambavyo ni adimu sana duniani sasa hivi. Na mimi naongoza kampeni ya kulinda viumbe hivi visitoweke duniani. Wakaingia pale mabouncer, makomando wa jeshi, na wote Mungu anasema kila mmoja sijamkubali. Walipoisha, Samueli anamuuliza mzee Yese, watoto wako ni hawa tu? Akasema ni hawa, ila. Inawezekana nyumbani kwenu wewe ni ila, lakini mbele za Mungu wewe ni kifaa cha maana sana. Hivi naongea na watu mahali hapa jioni ya leo. Nimesema naongea na vijana mahali hapa jioni ya leo. Samueli akasema hapa hatukai mpaka huyo ila amekuja mahali hapa. Hakai mtu mpaka ila amekuja mahali hapa. Siku Bwana anakuinua, macho yote waliomo kanisani, walioko duniani watajua Bwana Mungu hakika yuko pamoja na wewe. Kama unasema amina moja iliyojaa. Anaendewa machungani huyu ila. Kanakuja hapo kanaingia, wala hata kajaoga, maana askofu mkuu alisema sikai mpaka kamekuja ka ila. Fika hapo, shikamoo mara, Bwana asifiwe, amina. Halafu Mungu anamwambia huyu ndiye ambaye nimemchagua. Ninasema namna hii, wewe uliyekuja kwenye kambi hii, wewe ndiye ambaye Bwana amekuchagua. Narudia tena, wewe ndiye ambaye Bwana amekuchagua. Samueli anatoa pembe ya mafuta na mimina juu ya Daudi. Na Biblia inasema Roho wa Bwana kwa nguvu juu ya Daudi tangu siku ile. Lakini Daudi alivyo waajabu, ninampenda Daudi. Hebu sema na mimi nampenda. Amepakwa mafuta ya ikulu, mafuta ya nchi, halafu akuingia mtaani kusema ninataka ikulu ya Ana mafuta ya kifalme, halafu anachunga kondoo, anasubiri wakati wa Bwana. Vijana, Mungu anaenda kuwapaka mafuta. Na kuna watu mtaanza kuona vitu vinatokea kwenye maisha yenu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ukirudi kule usisumbue wachungaji. Rudi kule, kaa chini ya wachungaji. Muda wako unakuja. Nasema muda wako unakuja. Kama unanielewa sema amina iliyojaa. Daudi anachunga kondoo na ni mfalme mwenye mafuta juu yake. Na kuna mfalme aliyekataliwa amekaa ikulu. Lakini kazi ya kuondoa mtu na kuweka mtu sio ya maandamano. Kazi ya kuondoa mtu na kuweka mtu ni ya Mungu aliye hai. Mungu akaanza kumpa mazoezi. Siku moja simba akajipendekeza kutaka kula kondoo. Daudi akasema hunijui, aliwi mtu hapa. Kakararua. Dubu na yeye akajaribisha. Jaribio lake likakwama. Unajua kuna vitu vingine Mungu ataanza kukushughulisha navyo ni kama vya hovyo hovyo, ni kama havina maana hivi. Kumbe ndani yake ndiyo ngazi kukupeleka kwenye kusudi Bwana anataka ufike. Siku moja baba yake anamwambia peleka chakula vitani, kaangalie kaka zako wanaendeleaje.
Daudi amepeleka chakula, anashangaa hawaoni wanaume wako wapi, wamesambaa wote. Anasema, wanaume wako wapi? Mtunza vyombo wa chakula anamwambia, subiri tutawaona muda sio mrefu. Wanatokea vichakani wanaume wa Israeli. Daudi akasema, hii staili gani tena ya kupigana hii? Akaambiwa subiri utasikia. Ghafla akasikia, hey! Jamaa limepanda, unaliangalia unasema huyu mtu amesimama kwenye ngazi au lina misuli limetuna namna hii. Goliath anaongea kama amemeza kabusta ndani. Haya, nipeni mtu nipigane naye. Alivyoongea tu hivyo, kuanzia mheshimiwa rais mpaka mgambo wote vichakani. Hivi naongea na watu mahali hapa jioni ya leo. Hivi naongea na watu mahali hapa jioni ya leo. Nipeni mtu nipigane naye. Daudi wakati wanajificha, Daudi yeye amesimama, wala hata hajiulizi uzoefu wa vita wa Goliati, wala hajiulizi alienda Cuba au Israeli au Urusi, mafunzo ya kijeshi yametolea wapi, kapigana vita ngapi. Daudi hana mpango wa kuuliza hiyo, yeye anauliza tu namna hii. Asai, blaza, na atakayeondoa aibu hii kuna utaratibu gani umeandaliwa? Unajua kuna watu wengine mnahangaika kweli kuingia sehemu, mnaweza kujiuliza wachawi wako wangapi, pana uwepo wa nguvu za giza mahali hapa. Mimi nawasema namna hii, mahali popote ninapokwenda sio kazi yangu kujua uwepo wa nguvu za giza. Mahali popote ninapoenda ni kazi ya nguvu za giza kujua uwepo wangu, maana nimembeba mwamba wa miamba. Oh, haleluya! Kama naongea na wewe nisikie ndio. Daudi anauliza kuna utaratibu gani umeandaliwa kwa atakayeondoa aibu hii? Akamwendea kaka yake, blaza, kuna utaratibu gani? Jamaa akamwambia, kielele chako dogo, umekuja kuangalia vita, wale kondoo umemwachia nani? Toka hapa. Akasema, blaza, nimekosea nini? Mimi kinaniuma tu kuona wanaume siku 40 mnatukana asubuhi, mnakunywa chai na kula chakula cha mchana, mnatukana jioni, mnakula cha usiku, mnalala. Yaani ilikuwa ni dozi moja kutwa mara mbili kwa siku 40. Utafikiri dozi ya typhoid. Alafu wanaume hawapigani, wanaume hawarudi nyumbani. Ingekuwa ni bunge la leo ungesikia kinavyowaka Dodoma. Mheshimiwa Spika, hoja binafsi. Tumesikia tishio la kigaidi kwenye nchi yetu. Mtu mmoja anaitwa Goliati anatukana kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Spika, kila siku. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais kama amiri jeshi mkuu aliamuru kikosi kikenda kupigana. Lakini Mheshimiwa Spika, siku 40 jeshi halipigani, matusi tunayaoga. Mheshimiwa Spika, tunatumia bajeti ya Wizara ya Ulinzi, bajeti ya Watanzania walala hoi wenye maisha magumu, kulisha majeshi yasiyopigana. Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi nakataa na siungi mkono jambo hili. Wenzangu mnasemaje? Ndio. Kwa hiyo tunatoka nje. Lakini pia kwa upande mwingine mimi niliwasifu wale jamaa, maana walikuwa hawapigani lakini pia hawarudi nyumbani. Wanategemea kuna kamuujiza mahali fulani, hata kama haijulikani inatokea wapi, wanajua Mungu wetu huwa anafanya njia mahali pasipo na njia. Hivi naongea na watu mahali hapa jioni ya leo, kama naongea na vijana nisikie kelele kwa Yesu. Haleluya! Mara zingine utachanganyikiwa, familia imekuinukia, kazini wamekuinukia, mtaani wanakucheka. Unajua kuna watu wengine mtaani huwa nawaambiaga watu, hebu usivunjike moyo kwa sababu ya midomo ya watu. Bahati nzuri sana, si bahati mbaya, Mheshimiwa Rais nimpendaye sana Magufuli bado hajatoa utaratibu wa kila mbea kuwa anakata risiti. Kungekuwa na mashine za EFD kwa wambea, nafikiri ile rate ya umbea ingeshuka Tanzania. Wengine wangepunguza spidi ya umbea, maana pale kwenye 50 wanakanyaga tu, wanafukia, hamna tochi, hamna nini. Mimi nafikiri tu introduce tochi za wambea. Sasa kama nakusema mdomo mali yake. Waswahili walisema hivi, watu huwa wanasemaga mchana, usiku wanafanya nini? Kumbe unajua. Unapata madonda ya tumbo, pressure juu, mtoto wa kike pressure chini, mdomo wa mtu mwingine. Hebu kamatana na Mungu wako, anayesema na aseme, achana naye. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Daudi.
Anamwambia blaza yake, blaza, nimekukosea nini? Nilikuwa nauliza tukale ka utaratibu kwamba atakayeondoa aibu hii kuna utaratibu gani umeandaliwa. Akaendea mtu mwingine. Kama unaona una kitu cha kimungu ndani yako, unashirikisha mtu anakuponda badala ya kukutia moyo na kukupa maelekezo, achana naye, tafuta mtu anayekujenga. Nimesikia amina huku, huku hakuna amina, acha nisogee. Hebu sema amina iliyoshiba nikusikie. Akamwendea mtu mwingine anamwambia kuna utaratibu gani umeandaliwa? Yule bwana akamwambia, jambo la kwanza, mtu atakayeondoa aibu hiyo unayoiita sisi kwetu ni tishio na ni janga la kitaifa, kwako wewe ni aibu. Atakayeondoa aibu hiyo, jambo la kwanza anapata msamaha wa kodi, yeye na ukoo wake. Daudi akasema imeingia hiyo kidogo, manake ukiagiza gari toka nje ikiingia bandarini pale hakuna kuzuiwa kama makontena ya juzi, gari yako inapita free. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ukifungua duka kituo cha mafuta hakuna EFD machine. Daudi akasema inaingia kidogo akilini. Kuna nyingine akasema familia ukoo wake utatajirishwa sana. Daudi akasema nimekuwa mlango wa familia yetu kuinuliwa. Kuna vijana mko hapa mmekuja, Mungu akisha kupaka mafuta utaenda kufanikiwa katika elimu, utatoka hapo tena paka elimu ya juu, na unaenda kuwa mlango wa mafanikio hata kwa ndugu zako wengine. Utaenda kuwainua hata ndugu zako wengine. Kama ninaongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Daudi akasema hiyo nayo imeniingia. Kuna nyingine, kuna moja ambayo Daudi anaitafuta, akaambiwa atapewa mtu aina hiyo, mtoto wa rais kama mke wake. Daudi akasema haleluya. Mabachela oye! Mabachela safi! Mabachela juu! Hauna haja ya kwenda kuiba mtoto wa mtu. Na wewe dada huna haja ya kuibwa. Na kuna wengine hapa kwenye kambi mmeshaanza kutoa namba zenu kama karanga, huna adabu. Wangu unatumia Tigo au Airtel, unatumia Tigo au Airtel aje kwa mchungaji wako kama nataka namba yako, tena kwa idhini na utaratibu maalum. Hapa tumekuja kwenye kambi ya vijana. Wapi amina ya Bwana Yesu? Hebu mgeukie jirani yako mwambie, mbona alipoongea hivyo ulishtuka, inakuhusu nini? Hatutegemei kwenye kambi ya vijana namna hii tukasikia zinaa inafanyika mahali hapa. Hapana, mtu wa namna hiyo kemea mchana kweupe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Unataka mke, shikamana na Bwana Yesu. Mke mwema, mume mwema anatoka kwa Bwana. Inawezekana ukafikiri anakufaa, kumbe hakufai. Mmoja alisema wengine sio wanaume ni magumegume, wengine sio wanawake ni vikwekwerekwe. Hivi naongea na watu jioni ya leo mahali hapa. Ay. Okay, ngoja nimalizie. Namalizia, kesho kuna vipindi. Nikazie hapo hapo. Nipigilie msumari nisipige. Mwambie jirani yako nafurahi sana siku hizi. Wapi amina ya Bwana Yesu? Daudi akawaambia watu wa usalama, kamwambieni Mheshimiwa Rais, jibu limepatikana la taifa. Watu wa usalama, Jehova mfalme ametupa majibu. Kuna mtu amejitokeza kwa ajili ya kuondoa aibu. Yeye anaita aibu ingawa wewe umetangaza janga la kitaifa. Mheshimiwa akasema leta mara moja huyo mtu hapa. Anashangaa Daudi, shikamoo mzee. Anamfahamu Daudi ni mwajiriwa wa ikulu ambaye siku zote aliajiriwa kwa ajili ya kazi moja. Mfalme akipandisha pepo, yani ilitoa tangazo nchi nzima, tangazo la kazi ikulu, kwa yule ambaye ana uwezo kumtoa rais pepo kwa njia ya kistaarabu kwa mujibu wa itifaki. Maana rais wa nchi vyombo vikimulika Sasa akasema nani ambaye anaweza kumtoa pepo rais kwa njia ya kistaarabu? Unajua wapendwa, hata tunapokuwa majumbani tujue namna ya kuomba kulingana na mazingira.
Nililetewa pepo hotelini, mchungaji mmoja akabeba mshirika wake. Yaani tu nimetua kufanya semina na usiku huo akaniletea pepo na mshirika wake hotelini usiku. Na iko gorofani, ukisema tu hey, korido nzima hey. Sasa sisi wapenda tumezoea kusema hivi, kwa jina la Yesu. Korido nzima kwa jina la Yesu. Nikasema leo tunabadilisha style. Nikasema pepo, kimya kimya. Tukaingia mkataba wa maelewano ya pepo na kudunga kimya kimya, unatoka kimya kimya. Hivi naongea na watu mahali hapa jioni ya leo. Yaani tulikuwa tunasema namna hii. Yaani sauti haisikiki. Piga kelele kwa Yesu Masia. Kama uko kwenye nyumba ya wapangaji na wapangaji ni wengi na wote sio wa imani yako, hauna haja ya kupiga kelele sana usiku. Wewe piga hivi. Naongea na watu jioni ya leo. Mimi nilifikiri naongea na watu upande huu jioni ya leo. Hivi mahali hapa kuna watu wananisikiliza? Sijajua kama huku kuna watu wananielewa jioni ya leo. Oh yes. Mfalme akamwambia Daudi, Daudi mwanangu, hii ni vita. Wakae mbele. Akamwambia Daudi mwanangu, hii ni vita, sio keyboard. Daudi akamwambia mfalme, Mheshimiwa Rais, kwa bila kuvunja heshima, lakini nafikiri faili langu kulipitia vizuri. Mojawapo ya CV ambayo ninayo ni kwamba niliwahi kuua simba. Mfalme akasema tuko kwenye jambo la kitaifa, mizaha sio hapa. Watu wa usalama wakamwambia, ni kweli mzee, ITV ilirusha, Star TV, hata Channel 10 pia ulikuwa kwenye mkutano wa Jumuiya ya Madola. Akasema mzee, hiyo tu niliondoa na dubu. Kweli? Wazee wa Bethlehem akasema, ni kweli mimi natoka Bethlehem na yule dubu tulimweka kwenye nyumba, tumemkausha mzee mpaka leo yupo kwa ajili ya makumbusho. Sauli akasema, Daudi, nilikuwa sikujui vizuri. Unajua kuna watu umekuja kwenye kambi hapa, hao watu hawakujui vizuri. Unaporudi huko, haleluya! Nasema unaporudi huko kinaenda kueleweka. Kama ni wewe nisikie amina iliyojaa. Mfalme akasema, Daudi mwanangu, chukua combat, chukua bunduki yangu, piga huyo. Kalipoyavaa kakatembea kidogo akasema, lakini Mheshimiwa Rais, umekuwa nayo haya siku 40 na hajakusaidia. Mimi huwa naenda kwa staili yangu. Unajua hatuendi kwa upako wa kuigiliza au wa kukopi na kupesti. Unaenda wewe kama jinsi ulivyo. Wapi amina ya Yesu Kristo usiku wa leo? Kakaokota tano, mawe matano. Alafu anapiga mbio kumwelekea Goliati. Unajua shida inapotokea usikimbie. Shida inapotokea ikabili. Wanaume unanielewa? Kanisani kwangu tuna msemo mmoja, ni marufuku wanaume kukata tamaa. Unaona amina imeshaondoka. Nasema ukiwa mwanaume marufuku kukata tamaa. Kwa sababu mwanaume akikata tamaa ni kuzalilisha suruali na ndevu. Ya! Alafu unajua nini? Bora hata ya mwanamke au wadada. Bora hata ya mwanamke au mdada ukiambia nini? Nimekata tamaa. Sasa bora niolewe. Sasa mwanangu wewe naye atakuoa. Yaani mwanaume hauna option, ni kupambana na hali yako. Hivi naongea na watu usiku wa leo. Naongea na watu usiku wa leo. Sema mpaka kieleweke. Haleluya. Daudi anamkabili, anapiga mbio kumwelekea Goliath. Kufanya hivi. Kumwelekea Goliath. Mimi wanasema namna hii. Kama naenda Shinyanga nikifika Nzega nikakutana na shetani, sikatishi kwenda Kahama au kwenda Igunga. Shetani yeye ndo aachie njia. Asipoachia njia kuna mawili, ninamsambaza au napita juu yake. Majaribu yoyote ambayo yanakuja mbele yako, aidha utaling'oa, haling'oki, kanyaga juu yake, pita, endelea na safari yako. Hivi ninaongea na watu usiku wa leo mahali hapa. Nasema naongea na watu usiku wa leo mahali hapa. Unaweza ukaniazima dakika 5 nimalizie. Wana wa Israeli wametoka utumwani Misri.
Mbele yao bahari ya Shamu, huku milima na milima. Wamisri wanakuja nyuma. Israeli wakavunjika moyo, wanalia mbele za Bwana. Musa naye analia mbele za Bwana. Mungu anamwambia Musa, kelele, usinililie mimi. Hii ni saa ya wewe kusimama, nyoosha fimbo yako, kaigawe bahari mbele yako. Kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kusimama. Neno la Bwana limesema simama kwenye neno na neno litajitetea lenyewe. Ninaongea na watu mahali hapa. Musa akasema, sikiliza Israeli. Akaongeza na ya kwake Mungu akumwambia, hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona milele. Kwa nini? Wamenichosha. Kwanza mpaka mapigo 10 ndio wakatuachia, na bado wanatufutia mpaka naua. Hamtawaona milele. Akanyoosha fimbo, ua, bahari ikaachia. Israeli wanapita katikati ya bahari. Nasema majaribu yaliyoko mbele yako yanaenda kuachia njia mbele yako. Haleluya. Nakwambia ingekuwa leo hii sasa hapo ndo wale walikuwa wanalia, Musa unatuua hapa. Jamani, muujiza. Ndio nilikuwa nasikia ndani moyoni mwangu kuna msukumo kwamba hapa kuna muujiza. Nakwambia zilipigwa selfie humo ndani ya bahari. Hapa kama mnavyoona tuko bahari ya Sham, hapa nyuma yangu ni nyangumi na hana jeuri. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nimesema naongea na vijana mahali hapa. Bahari ikaachia. Miaka 40 iliyofuata Musa amekufa. Mungu anamwambia Yoshua, Musa kafa, lakini sio wakati wa kulia siku zote. Hata kama umeondokewa na mtu muhimu, inuka, kuna nchi ya kwenda kumiliki mbele yako. Kuna nchi ya kwenda kumiliki. Yoshua anaambiwa gawa Yordani. Makuhani walipokanyaga maji, Yordani ikaachia. Eliya Mtishbi anataka kuondoka, anamwambia Elisha, kaa hapa. Elisha anasema sikuachii mheshimiwa. Anaenda Yordani, anagawa bahari, mto Yordani. Elisha anarudi, anagawa mto Yordani. Siku moja akaja mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Kawaambia wanafunzi wake, vukeni mpaka ng'ambo. Katikati ya usiku upepo wa mbisho, dhoruba inapiga. Yesu akaona wanateseka. Alichokifanya ni nini? Yeye hakugawa bahari, alitembea juu ya bahari. Majaribu mbele yako, aidha utayasambaratisha, hayataki kutoka, utatembea juu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaongea na watu mahali hapa. Daudi anamkabili Goliati. Goliati anasema leo naenda kukusambaratisha dogo mpaka utashangaa. Daudi anasema nilivyokuangalia, nilipiga bajeti, nikaona minofu yako inatosha kwa sherehe ya ndege wote wa angani. Kaachia jiwe kwa jina la Bwana wa majeshi. Alafu alikuwa na mawe matano. Biblia inasema Goliati alikuwa na ndugu zake wanne wenye maumbo kama yake. Daudi alienda kwa mpango mkakati kwamba hili moja la Goliati na ndugu zake wanne wakijipendekeza yako manne, kila mmoja nitamgawia la kwake. Mimi sijui kama naongea na kwa leo. Piga Goliati chini. Kakaenda pale akasema nilimwahidi kumchinja huyu mtu, lakini sasa namchinjia nini? Aka kakisu kadogo kakulia maembe polini akafai. Kuangalia namna hii ana bonge la upanga hapa. Silaha ya adui yako inaenda kutumika kummaliza yeye mwenyewe. Chomoa ule upanga, weka shingoni, fungua bucha ya dharura pale, vua vua vua, kata ile shingo, inua bonge la kichwa la Goliati kama kilo 20. Mmeona ndugu wananchi? Wafilisti mbio, Israeli wakasema yes, nilikwambia Jehova mfalme kainua mtu. Wa mama ndugu yangu ameshaibuka na singo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Sauli 1,000, Daudi 10,000, shelelelelele, ai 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 ai. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Nasema naongea na vijana mahali hapa. Kaka yake na Daudi sasa aliyemwambia nyumbani. Unafikiri sasa hivi ni nyumbani tena? Sasa hivi ni kutembea mtaani kwa mkwala yani. Habari zenu? Mnamfahamu Daudi? Daudi yupi baba? Yule ambaye ameua Goliati juzi. Tunamfahamu, mdogo wangu mie. Mdogo wangu. Siku zinakuja waliokudharau na kukukanyaga wanaenda kutumia jina lako kupata heshima mtaani. Kama ni wewe nisikie amina iliyojaa. Kama ni wewe nisikie amina iliyojaa. Wapi makofi kwa Bwana Yesu aliye hai?
Nimesema wapi makofi kwa Yesu aliye hai? Simama kwa miguu yako watu wote sasa. Simama kwa miguu yako, weka mikono yako miwili juu. Hebu mpigie Yesu kelele kama hujawahi kupiga tena. Karabushi karababa. Haleluya. Hebu mtukuze Yesu, mtukuze Yesu, mtukuze Yesu. Sijasikia. Sijasikia. Ora baba santa rabayanda. Amen, amen. Watu wote wamewekewa mikono juu yao. Na tunaporudi makanisani kule, hatuna haja ya kusubiri wachungaji. Mtaani unakutana na pepo, haina haja utapiga kwa mchungaji labda kama kazi imekuwa kubwa sana. Wewe mwenyewe una Roho Mtakatifu ndani yako. Weka mkono juu yake. Utaomba namna hii. Huna haja ya kumuuliza anaumwa nini. Kemea roho zote za magonjwa na mateso na madhaifu ndani ya huyo mtu unayemwombea. Halafu utaamuru uzima uingie. Omba kutoka ndani yako, maana ndiko mito ya maji yaliyo hai inakotoka. Ikitokea ameangushwa na nguvu za Mungu au ameangushwa na mapepo, utamuinua kumleta huku mbele na utaendelea kukemea. Hebu nisikie watu wote mahali hapa wanaomba kwa ajili ya wagonjwa katika jina la Yesu. Tupe background ya wimbo wa kuabudu hapa. Rabakota kabaseka rabasata rebobobo. Kemea, kemea, kemea.
Come on, sing hapo
Amuru hiyo roho itoke. Amuru roho za magonjwa, madhaifu, mateso ziondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe ni Mungu.
Kemea, kemea, kemea.
Ni Mungu. Umetukuka. Umetukuka sana.
Vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna, hakuna,
Toka roho chafu, roho za mateso, roho za magonjwa, vifungo vya adui, toeka mapepo wote, pepo wote, achia, achia, achia.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse.
Akiangushwa mlete huku mbele mara moja. Shirikianeni kuwabeba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Come on, sing niguse.
Eneo lote hili,
Niguse.
wangapi uliyemwombea anasema amepona?
Hallelujah.
Hebu msindikize, mlete hapa mbele, mlete hapa mbele.
Hallelujah.
Ulinitafuta Kalvari,
Hallelujah. Ushindi na mizigo.
ukanitua na mizigo.
Yes.
Kemea, kemea kipepo humo ndani.
Hiyo. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Mlete huyo aliyepona, mlete aliyekuambia amepona, mlete hapa mbele. Ukimfikisha wewe unaweza kurudi.
Hallelujah. Oh, yeah.
Jamani, Yesu ni wa ajabu. Hebu piga kelele kwa Panga mistari, panga mstari, panga mstari, panga mstari.
Akachukua na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari. Yesu alikufa Kalvari, Yesu alikufa Kalvari, akachukua na mizigo.
Nione makofi ya juu namna hii. Wa, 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 wa. Wapi kelele kwa Bwana?
Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo hiyo
Kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen. Mnaweza mkakaa.
Yes.
Mnaweza mkakaa. Nyie mlioko mbele hapa wote mmepona. Wote mmepona nyie mlioko mbele hapa. Hebu naomba mgeukie kule.
Hallelujah.
Vijana naomba mnisikilize vizuri. Vijana naomba mnisikilize. Hakuna mchungaji ambaye amewekea mikono watu hawa, wala mimi sijawekea mikono watu hawa.
Na mara nyingi nimefanya hivyo kwenye mikutano mingi ili kuonyesha kwamba mamlaka ya kuombea mtu akapona sio ya mitume na manabii. Hebu angalie mkono wako ulioachilia fire na mtu uliyemwombea yuko hapa mbele amepona.
Yes.
Wapi kelele kwa Bwana Yesu? Haleluya! Kwa hiyo ukirudi kule nyumbani, ugonjwa ukikaa mbele yako, pepo akikaa mbele yako, kemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amuru uzima uingie.
Amen.
Uponyaji ni rahisi sana.
Yes.
Wapi kelele kwa Yesu? Amen, amen, amen. Basi nyie mliopona, muda wetu umeenda sana. Huwa napenda kusikia shuhuda, lakini muda umeenda na Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.